Naam, karibu tena mtazamaji, tuelekee viwanjani. Mkenya Lilian Odira alinasa nishani ya fedha katika mbio za mita 800 kwa wanawake kwa muda wa saa 2 dakika 00 na sekunde 58. Odira aliongoza kwa sehemu kubwa ya mbio hizo za mizunguko miwili kabla ya Georgia Hunter Bell wa Uingereza kuongeza kasi na kumalizia na kunyakulia dhahabu kwa muda wa saa 1 dakika 59 na sekunde 51. Wakati huo huo, Stephen Ndangiri aliandika jina lake katika historia ya riadha za Kenya baada ya kushinda fedha katika mbio za kutembea za mita 10,000 kwa wanaume kwa muda wa dakika 38 na sekunde 46.57.
Stage. Anta is also a 157 athlete, a 154 athlete, sorry, and I'm also a 154 athlete, so it was a head-on-head. So I think in as much as I didn't bring the gold, but I've done my best to get the silver. I think we learned so many much lessons in such races. But personally, I think the weather here didn't favor the Kenyans. I mean, generally the East Africans. It's windy, it's cold, at times it's raining, but we have just to fight back here.
Got the silver medal. It's a good start for me because it's a first global medal outside Africa. Yeah, and it has been a good season for me, being a national champion, Africa silver medalist, Commonwealth silver medalist. I think this is the best season ever, but I know there are many more to come.